Naitwa Ezron Karimribo ambaye ni mratibu wa mradi huu ambao unahusika na kudhibiti magonjwa ya kuambukiza baina ya wanyama pamoja na binadamu. Ni mradi ambao uko chini ya ufadhili wa serikali ya Japan kupitia shirika lao la maendeleo la JICA, na tunautekeleza katika wilaya 9 za mkoa wa Morogoro kwa muda wa miaka 5. Na ni mradi ambao unaratibiwa kwa nchini Tanzania na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ukishirikiana na wadau wengine ambao ni Chuo Kikuu cha Afya cha Sayansi za Afya Muhimbili pamoja na Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, lakini pia tunashirikiana na mkoa, Sekretariat ya mkoa wa Morogoro moja kwa moja. Katika mradi huu lengo kubwa ni kuweza kudhibiti na baadaye kuzuia magonjwa ambayo yanakuwa na athari kubwa upande wa afya za binadamu na upande wa afya za wanyama, na pia kuathiri uchumi wa kaya na uchumi wa taifa kwa sababu ya kusababisha changamoto za vifo, lakini pia kupunguza maisha ya binadamu, na pia wakati mwingine inasababisha vifo vya wanyama pamoja na wanyama wanaofugwa pamoja na wanyama pori. Kwa hiyo katika utekelezaji wetu hapa tukio la leo tumekutanisha wadau wote kutoka sekta zote, ambazo sekta kubwa ni mifugo, afya pamoja na elimu, ili tuweze kukubaliana kwa ule mpango ambao tutautembea nao kwa miaka 5 katika kuhakikisha kwamba mradi wetu unafanikiwa. Changamoto kubwa ni kwa sababu kwanza kuna uelewa mdogo, lakini pia ule utayari wa wafugaji ambao ndio kimsingi wanakuwa ni wenye mifugo, wana ile changamoto kwamba wanahamahama, na ukihama na mifugo ambao wana magonjwa ni kwamba zaidi unasambaza. Kwa hiyo mkakati ambao tunafanya sasa hivi, kwanza tunaanza na kupata takwimu za awali ili kuweza kujua yale maeneo wanakwenda wapi, matatizo kwenye mifugo ni kiasi gani, kwa binadamu ni kiasi gani. Alafu baadaye tunaingia sasa na afua interventions ili tuweze kudhibiti kwa njia mbalimbali. Tuna njia kuu, ndio maana tuna sekta ya elimu katika kutoa uelewa, na hasa kwa vijana wetu ambao wanakuwa ni vijana. Unajua, ukimfundisha kijana akiwa bado ni mdogo, basi akaelewa vizuri, itakuwa katika dhima yake ya maisha, atakuwa ni mtekelezaji mzuri. Lakini pia tuna chanjo, kwa mfano ugonjwa huu wa (brucellosis) una chanjo, tunaijaribu kuhakikisha kwamba ile ubora wake, lakini pia matokeo katika kuzuia kusambaza ule ugonjwa unakuwa ni vizuri zaidi. Na upande wa TB unahitaji ushirikiano wa wafugaji, kwa sababu njia pekee ya kudhibiti ugonjwa wa TB ambayo inatokana na ng'ombe ni kuweza kuwapima na kujua wale ambao wameathirika, tunawatoa kwenye zizi kwa kuwaondoa kabisa, ili hatimaye tubaki na zizi lenye wanyama na mifugo ambayo ni salama. Miaka iliyopita tunajua kiwango kikubwa kiko katika maeneo ambayo yanakaliwa na jamii ya wafugaji wetu. Tunajua kwa mfano upande wa TB ya ng'ombe hii ni ule ukanda wa nyanda za juu kusini, hasa ile bonde la Usangu. Tunajua kabisa ni kwamba asilimia 13.2 ya mifugo pale walikuwa wamekutwa wameathirika na shida hiyo. Na tafiti chache ambazo zimefanyika kwa upande wa binadamu ni kwamba aina hii ya TB inayotoka kwa ng'ombe kuja kwa binadamu, na hasa katika kipindi hichi ambacho tuna changamoto ya ugonjwa wa ukimwi, na kwamba ukipunguza ile kinga ya mwili ni kwamba umeambukizwa, halafu sasa unaanza kupata dalili moja kwa moja za TB ambayo inatokana na ng'ombe. Na mara nyingi kwa sababu sekta ya afya kwa muda mrefu imekuwa Ilikuwa hai kwa sababu ya ile kutoa kipaumbele, ilikuwa haidhani kwamba tatizo ni kubwa, lakini kwa kupitia utafiti tumeona kwamba TB ya ambayo ni ya kuambukiza kutoka kwa mifugo inakuwa nalo ni tatizo kubwa sawa na TB ya kawaida ambayo inapitia mfumo wa njia ya hewa ambayo sekta ya afya imezoea zaidi kuishughulikia.